Afande mgeni rasmi, ni wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ili kuelekea maeneo ambayo kama unavyojionea mwenyewe kushoto kwako magari yalishaandaliwa kwa ajili sasa ya kuenda katika holi ambalo sasa sherehe ya harusi hii itafanyika. Kwa mabibi na mabwana, gari ya harusi ikiwa imeungana sasa na bibi pamoja na bwana harusi pamoja na bibi harusi na wapambe wao, wanaelekea maeneo ambayo yameegeshwa magari kwa ajili ya kupanda kwenda kwenye eneo ambalo sherehe sasa ya harusi inafanyika. Lakini na gari nayo pia sasa itafanya kitendo cha kutawanyika kwa ajili ya kuelekea kwenye magari. Afande mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kikundi hicho sasa nacho kimeratibiwa na kupata maelekezo kupitia kwa wakufunzi wake, na naomba niwataji kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Staff Sergeant Mustafa Isa Dalali into bracket Mwida. Afande mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hiyo ndo hali ya holini kama unavyoiona. Ndugu jamaa na marafiki pamoja na waalikwa wapo wanasherehekea sherehe ya kaka yao ama ndugu yao yoyote anayehusika katika sherehe hii.
Taja nikitakubonyezana, nikivaa vile mnasema hivi, nikivaa hivi mnasema vile, navaa nipendavyo binafsi, uchaguliwi.
Afande mgeni rasmi, ni wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Afande mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, gwaride la harusi kuendesha sherehe ya harusi, na sasa bwana harusi anaungana na gadi yake kuingia katika holi ambalo harusi imefanyika, na wataingia kwa mwendo wa haraka, sio wapole kama kule ambapo walitembea awali. Na sasa hawatatoa vitara kwenye hala mpaka watakapofika katika sehemu ya kuanza gwaride lao. Kama unavyojionea mwenyewe.
Kelele ya kwanza kwa misi yake. Washa japo kamshuma mumeaonesha.
Afande mgeni rasmi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni kitendo cha ukataji wa keki, lakini kama ilivyo kawaida, mwanajeshi siku zote anatakiwa alinde afya yake. Bwana harusi amechunguza upanga wake na amegundua kwamba hauko safi, na mwenye jukumu hilo sasa, kwa tayari walishafunga ndoa na walishakuwa mwili mmoja, ni la bibi harusi kuufuta upanga huo.
Bwana harusi atakuwa anauchunguza mara kwa mara ili kuridhika kwamba kweli umekuwa safi au vipi. Tuone. Mara ya kwanza kitendo kinafanyika, bibi harusi kwa juhudi kubwa anasafisha upanga huo. Bwana harusi anauchunguza, je, hajaridhika nao, anarudisha kwa mara ya pili. Bibi harusi anasafisha tena upanga huo. Mara ya pili imekamilika, bwana harusi anachunguza, je, karidhika? Bado hajaridhika, anarudisha tena upanga kwa mara ya tatu ili uweze kusafishwa. Tuone katika mara ya tatu bwana harusi atakubaliana na upanga wake ama anatikisa kichwa kwamba kweli amekubaliana nao. Kitendo kinachofuata hivi sasa, afande mgeni rasmi na wageni waalikwa kwa ishara kama inavyoonekana, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, mwisho ukataji wa keki hiyo. Kitendo kinachofuata sasa, bwana harusi atamaliza vitendo vya gwaride kwa mara ya kwanza ili kupisha shughuli za ulaji wa keki katika ukumbi, na baadaye tutaendelea na mambo mengine. Afande mgeni rasmi na wageni waalikwa, kikundi cha gari maalumu ya kwata ya harusi sasa kinakwenda katika eneo maalumu ambalo wamepangiwa kwa ajili ya kukaa na kuendelea na taratibu nyingine. Hapo vitendo vitakavyofanyika vitakuwa ni kama ifuatavyo. Kitendo cha kwanza kitakuwa ni kwa mpambe wa bwana na baadaye kumkabidhi mmoja wao, na yeye atakwenda kuikabidhi tayari kwa ajili ya matumizi ya kuliwa. Huyo ndo mpambe wa bwana harusi, anakwenda kuchukua keki ili aweze kumkabidhi bwana harusi aweze kuikabidhi kwa niaba. Hivyo afisa kapera mmoja ambaye hajaamua kutoka katika jumuiya atakuja kuchukua keki hiyo kwa ajili ya matumizi, na sio mwingine ni Sine Enso mwanafunzi Saidi Ali Haji.
Hizo ndizo nguzo uendekeze na kutoa roho, lakini usiwe kama zeze kwenye ndoa yako. Wejitahidi upendeze, uwarushe sana roho, ila bali usicheze na mume wako.
Afande mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kitendo kinachoonekana hivi sasa ni bwana harusi anamkabidhi sasa moja kati ya wanachama wake wanaomwaga kwa ajili ya kwenda kuikabidhi sehemu maalum. Kama unavyomuona sasa, anakwenda kuikabidhi kwa kiongozi mwingine ambaye yupo hapo sasa, naye ataipokea. Na
Wanangu ngoma bila kule wataichezaje mie? Chiziboti njooni katikati, wanangu msikae pembeni. Wakina dada. Umesikia wale? Umesikia wale? Umesikia wale? Umesikia wale? Walisema hujui kukatika, waonyeshe katika. Umesikia wale? Umesikia wale? Umesikia wale?
afande mgeni rasmi, mpambe wa bibi harusi anakabidhi moja. Bibi harusi tayari amekula.
Umesikia wale? Umesikia wale? Umesikia wale? Umesikia wale? Walisema hujui kukatika, waonyeshe katika. Umesikia wale? Umesikia wale?
Ambavyo alitumia kuwasiliana na wewe, ukijua kufanya hivyo ulikuwa ukitangaza vita juu ya jumuiya yetu. Afande mgeni rasmi, na sasa naomba kwa heshima yako nisome nasaha kwa bwana harusi. Bwana harusi, naomba na wewe upokee nasaha za kwetu kama jumuiya. Kwanza, huruhusiwi kutia password katika simu, kadi ya benki kwa mke wako, kwa vile nyote mmeshakuwa mwili mmoja. Vile vile hauruhusiwi kuja kwenye vikao vyetu kwa vile sisi wenyewe tumejitosheleza, isipokuwa tunakuhitaji kwa ushauri tu ikiwezekana. Shtaka. Siku ya Jumatatu ya tarehe 21 ya mwezi wa kwanza saa 7:40 ulionekana bwana harusi Abdi Juma Ngwali mbele ya wazazi wa bibi harusi Mariam Ditopile ukilialia mbele ya wazazi hao na kuomba ridhaa ya kumwoa binti yao. Na kama haitoshi, siku ya Jumamosi ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 ulionekana katika hall la JKU Dunga Skuli ukimvalisha pete ya uchumba bi harusi, ukijua kufanya hivyo ni makosa na kuikosea jumuiya yetu. Na uliendelea kutohudhuria vikao.
Mimi sinatamani kukurudia, na mimi nikamwambia siwezi kuku
Kwa mgeni rasmi, huyu ndiye aliyekuwa dereva wa mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wetu ambaye leo hii ametusaliti katika jumuiya yetu.
kuniona eti anaumwa akiniona mimi ndo anapona, na mimi nikafikiria kwa nini
Kitendo hicho ni kwamba hafurahishi kwa sababu ametuweza kutusaliti bwana harusi leo hii.
pakia mkongo napindisha mkongo wanangu nikirudiana neksi wangu napakia mkongo.
Hija Pando.
Oh, mwacha ya kanyage napindisha mgongo. Mama we manyau wa mbele wa mbele wa nyuma nyuma yupo mgongoni, kamata ndege mshike mshike mpaka tunduni. Siku hizi
Afande mgeni rasmi, sasa nimwite Lutali Pando naye aje atoe heshima zake kwa aliyekuwa mwenyekiti wetu.
mama snati shobo sitaki, ukiniona salamu nyingi vipi, kwani unataka chapati? Shoga kalia keti na pako imetoka bigichawa na mabosi wengi wanaunda kamati, kumbe una mazaku.
Naomba shangwe na vigelegele viweze kuendelea. Namna hiyo, namna hiyo inakuja.
Ukiniona salamu kwani unataka chapati? Shoga kalia keti na pako imetoka kama kawa, mimi na mwanangu Keni tunaunda kamati.
Afande mgeni rasmi na
Nipe huko. Twende. Luka msamba, cheza msamba, luka wediatie, luka nadiatie, luka wediatie, luka wediatie. Msamba, kwachu kwachu msamba, cheza msamba, kwachu kwachu msamba, cheza na diaga, namchukua, cheza diangalia, luka diangalia, icheza diangalia, luka diangalia, luka msamba, cheza msamba, kwachu kwachu msamba, luka msamba.
afande mgeni rasmi, na sasa naomba
Anaitwa
Amini kwamba ni mdogo Kitale anakuruma Masimba fomu Masaka dele chama producer Faza aliseme ndoba boy
afande mgeni rasmi, na sasa ni Magombe.
nataka.
Bibi harusi, naomba uende katika sehemu yako ambayo umeandaliwa kwenda.
Nenda mama.
Afande mgeni rasmi, kama tunavyoona sasa hivi Ni aliyekuwa mwenyekiti wetu ambaye leo hii ameweza kusaliti jumuiya, anawasalimia kwa heshima ya mwisho, lakini tumeweza kumchukia kwa sababu kitendo alichokifanya hatukiwafiki, kwa sababu tumekula kiapo katika jumuiya hii. Leo hii ameweza kutusaliti na pale sisi tunamsaliti pia, kwa sababu yeye ameweza kuisaliti jumuiya na sisi hatuna jinsi kufanya hivyo. Haya, afande mgeni rasmi, sasa nikuombe bwana harusi, umekosea kweli kweli jumuiya yetu. Sisi kwa kitendo hichi kimetukera sana, na sisi leo